Familia yako ikapanuke, maisha yako yakawe mazuri katika
Mpatie mkono wa heri, mwambie nakubariki. Ukiona mwenzako akupatie mkono, ujue yeye hataki. Mwambie nakubariki. Hebu wachukue hawa tuone wakibarikiwa. Hata mimi nawabariki. Wale ambao wako mbali nitawapatia high five. Amen. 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 Nawabariki. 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 Nawabariki kwa jina la Yesu. Nawabariki. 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 Bariki mwenzako. Wacha tumesameheana sasa hivi. Bariki mwenzako. Bariki tu, mwambie umebarikiwa. Mwambie umebarikiwa. Mwambie umebarikiwa. Mwambie umebarikiwa ndugu. Mwambie umebarikiwa. Mwambie, mwambie. Mwambie umebarikiwa. Msalimie. Msalimie, usiwe na choyo. Mbariki. Mbariki tu. Mwambie umebarikiwa. Mwambie umebarikiwa. Mwambie umebarikiwa. Mwambie barikiwa. Biblia inasema wale watakao kubariki wabarikiwe. Biblia inasema wale watakao kubariki wabarikiwe, na wale watakao kulaani walaaniwe. So barikiwa mwanangu. Bariki mwenzako nawe ubarikiwe. Bariki mwenzako nawe ubarikiwe. Bariki mwenzako nawe ubarikiwe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bariki mwenzako. Aya. Bariki mwenzako nawe ubarikiwe. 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 Uvuke mipaka. Ubarikiwe. Ubarikiwe. Kwa jina la Yesu. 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 Pokea baraka. Pokea amani. Pokea ulinzi. Pokea neema. Pokea mafanikio. Barikiwa. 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 Katika Kabla hujakaa tafuta mmoja muhagi. Mzee ahagi mzee mwenzake. Mwambie nakutakia baraka katika maisha yako. Hawatakuweza tena. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Wewe ni mbarikiwa. Tumebadilishwa jina, sisi ni wabarikiwa. Sisi ni wabarikiwa. Sisi ni wabarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sisi ni upendo. Yes. Yes. Thank you Lord. Baba, jina lako libarikiwe kwa sababu ya upendo na ufunuo wako wa Roho. Hatutaki maisha ya shida na hatutaki maadui zetu watushinde. Tunataka ushindi siku zote za maisha yetu. Amen. Hallelujah. Amen. Mungu akubariki sana. Nyota njema hujulikana asubuhi. Hiyo ni ishara ya kwamba utaendelea, hautarudi nyuma. Yaani, nampenda Mungu vile alivyosema, atakaye kubariki atabarikiwa, lakini wale watakao kulaani. Nilipenda sana na Yakobo alibarikiwa. Haleluya. Ibrahimu alibarikiwa mpaka wa sasa anaitwa baba wa mataifa. Wewe pia pale nyumbani kwenu kutengeneza jina lako, kuwa na jina.
Tajiri pamoja na familia yake. Huyu mama ni wa maana pamoja na familia yake. Sema amen, amen. Naweka foundation ya mzee wa mtu hapa, naweka foundation ya mama wa mtu hapa. Huyu mama atajulikana kwa sababu ya maendeleo. Huyu mzee atajulikana kwa sababu ya maendeleo. Huyu kijana atajulikana kwa sababu ya maarufu. Ninasema katika jina la Yesu, hawatakuweza, hawatakuweza, hawatakuweza.
Sit down. Amen. Yes, karibu. Na hata kuna duka litajulikana. Usifikiri utazeeka hivi, lazima nyumbani uwe na kitu cha kufanya. Au utarudi nyumbani vile unafikiria. Biblia inasema tutabarikiwa mjini na hata mashambani.
Kwa hivyo utajulikana hapa na ujulikane na nyumbani, kwa sababu hawatakuweza. Hiyo yote kwa sababu kuna watu wamepigana na wewe na wameshindwa. Hiyo yote kwa sababu kuna watu wamekuroga na wameshindwa. Hiyo yote kwa sababu watu wamekuendea mbio na wameshindwa. Umejulikana nyumbani na shambani. Hiyo roho ninaachilia mtoto wangu, naachilia hiyo roho, naachilia hiyo roho, naachilia hiyo roho, naachilia hiyo roho, wherever you are, naachilia hiyo roho katika.
Siwezi kuwa baba yetu wa kiroho anajulikana na wewe ukose kujulikana. Ati Jerusalem inajulikana na watoto wako wasijulikane. Hakuna, lazima pia wewe ujulikane.
Lazima pia ujulikane, lazima uwe na maarufu mazuri, lazima uwe na maarufu mazuri pale kijijini, umaarufu mzuri mpaka uwe na watoto wazuri.
Hebu kaa. Unajua, ninaongea na mambo ya kiroho. Sisi ulimwengu wetu wa kiroho ndio utakuwa tushindania na kudhihirika kwamba sisi ni watu wenye nguvu. Ulijulikana kwa sababu ya mambo mengine na umasikini. Hati kwa sababu ya kwamba unafunguliwa, kwa nini usijulikane? Kama walikucheka wakati ule, wacha wakusifu wakati huu.
Kama walikudharau wakati ule, wacha wakakuone sasa ukitamba wakati huu. Kama walikusema kwa mabaya, wacha wakaseme kwa mazuri, ya kwamba ile boma limebarikiwa, yule mzee amebarikiwa, yule mama amebarikiwa, yule kijana.
Ukitengeneza boma lako ukiona limekuwa sawa, tayari pale ni kuna watu wamepigana na wewe lakini wakashindwa. Na ndio maana unaambiwa watapigana, si kwamba hadi watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Kwa sababu kila mipango wanayoipanga sio vile wanavyoitaka. Mungu anafanikisha mtoto wake.
Mungu anabariki mtoto wake, Mungu anainua mtoto wake.
Acha turudi katika maandiko yetu katika hiyo. Maliza. Maliza hapo tukuje katika Yeremia.
Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Kwa nini?
Si kwamba nitakuachilia wakati wao wamekuacha, si kwamba nitakuachilia wakati wanapigana na wewe, si kwamba watakuachilia wakati unarogwa, si kwamba unaachiliwa wakati unateswa. Hapana, katika hiyo mateso Mungu yuko pamoja na wewe, katika hiyo madharau Mungu yuko pamoja na wewe, katika kusema Mungu yuko pamoja na wewe, katika kurogwa Mungu yuko pamoja na wewe, ili ajidhihirishe ya kwamba uchawi haukufanya kazi, ya kwamba maneno yao hayakufanya kazi, ya kwamba mawazo yao hayakufanya kazi. Kazi iliyofanyika kwako ni kazi ya Mungu. Haleluya.
Amen. Sio kazi ya shetani vile wale walivyowaza. Kazi iliyofanyika kwako kwa sababu ulikuwa pamoja na Mungu, iliyofanyika katika shida zako mpaka ukapata watu wa kukucheka. Alafu baadaye Mungu akafanya kazi yake mpaka ukajulikana. Kwa hivyo mawazo yao yalifutiliwa mbali. Amen. Turudi katika hiyo Yeremia 2:15 verse 19.
Amen.
Ni the same message.
Kuna kitu kinaongezeka hapo kidogo. Endelea.
Yeremia 15:19 inasema,
Nataka watoto wangu kiroho. Tuwe kiroho. Waliokuroga walikuwa kiroho kwa uroho wao wa uchawi. Wakasikiza maneno ya mganga. Wewe sikiza maneno ya Mungu kwa sababu wewe ndio Mungu. Halo? Halo? Tuko pamoja? Yes, sikiza hiyo.
Inasema, kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza,
Inasema, Baba anasema hivi, ukirudi mimi nami nitakapokurejesha,
upate kusimama mbele zangu,
upate kusimama mbele zangu.
Nawe ukitoa kilicho cha thamani.
Tena pale kuna kitu kinaitwa utoaji. Haleluya.
Amen.
Ukitoa kilicho Alafu
Cha thamani. katika kilicho kibovu.
Yaani unaambiwa huyu Mungu wetu tunayemtegemea, huyu Mungu anasema, yeye anasema asema hivi, asema Bwana kwamba tutakapomrudia kinyume na vile tulikuwa tunamfuata mara ya kwanza.
Amen.
Unajua kuna kumfuata Mungu aina mbili. Kuna kuokoka tu na kuna kumpenda Yesu kabisa na moyo wako. Sasa hapa Mungu anasema nitatembea pamoja na atapigana na wewe lakini hawatakuweza kwa sababu roho yako inamtegemea Mungu. Sasa ndipo Mungu naye anasema ya kwamba utakaponirudia vizuri, utakaponirudia vizuri na kunipenda na kukuagiza yale ninayokuagiza na kuyafuata na kutoa kilicho cha thamani mbele zangu. Yaani kuwe na thamani, yaani mpende Mungu na thamani, mpende Mungu na akili zako, mpende Mungu na feelings zako zote, mpende Mungu na mawazo yako yote. Unajua kuna kumpenda Mungu ya kwamba hata ukiona katika shida huoni kama ni shida unapitia. Kwa sababu kabisa ndani ya moyo wako unajua Mungu ni mkubwa kuliko wao wanadamu. Haleluya. Hata kama utapata nabii akujua atake kukuvunja imani, anasema utamwambia nabii ni mwanadamu tu, lakini yule aliyesema katika maandiko ni Mungu. Haleluya. Haleluya. Maana hata Mungu pia alisema kuna manabii wa uongo watakuja, lakini neno la Bwana halina uongo. Amen. Hao manabii wa uongo wenyewe walisutwa kwa hiyo maandiko. Na kwa hivyo neno la Mungu liko ndani yako, unatii sheria ya Mungu. Naye anakuagiza, anakwambia sasa unafaa unipende. Tena baada ya kunipenda kuna maagizo yangu ya kwamba pia uwe na ile roho ya kunifanyia vitu vya thamani. Sasa hapa ndipo ambapo Mkristo anakosa nguvu za kupiganiwa, kwa sababu tukienda katika mizimu tunagharamika kununua makuku. Halo? Unaona imani zimepungua. Haleluya. Hawa wenzetu wanathamini waganga, hawa wenzetu wanathamini maroho, na ndio maana Mungu amekwambia ukisimama na mimi watapigana na wewe, hawatakuweza. Hizo kuku zao zitakuwa baridi, hiyo uchawi wao utakuwa baridi, hiyo manyoka yao yatakuwa baridi, maana kuna kitu umelitolea kimeanyua moto. Eliya alishindana na manabii wa Baali kwa sababu dhabihu aliyoitoa ilimwinulia Mungu. Haleluya! Ikawa moto, ikawa moto, ikawa moto, ikawa moto. Haleluya! Biblia inanikumbusha inasema ya kwamba Eliya moto ulishuka kutoka mbinguni, lakini kwa sababu hao wengine walikuwa wanatolea miungu yao, Mungu yao ililala mpaka wakasema, akaambiwa na Eliya, huende imelala, iamsheni. Sasa na wewe utakuja kuambia adui yako, onekana uso wako utafanya kazi, endelea kutembea, endelea kutembea, endelea kutembea, endelea kutembea, maliza kwako, maliza pesa yako, maliza kabisa. Haleluya. Amen. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yerusalemu tuko pamoja. JERUSALEM Fire Church, the place of terrorism. Tuko pamoja. Amen. Haleluya. Unaona sasa? Alikuwa na maringo. Mganga mpaka akachanjwa ili Mungu aamuke ndani ya mwili wako. Watu watamaliza mili yao wawe na maalama. Wawe na maalama. Wawe na maalama. Wawe na maalama.
Ninasema tena kwa jina la Yesu, hautazeeka vibaya. Ninaongea kwa jina la Yesu, utaendelea mbele, utafanikiwa, utaendelea.
Amen. Unajua kama mtu anachanga anakuwa unakaa vibaya ukuta, lakini kama unampenda Mungu unatoa kilicho kisafi tena una smile. Kwa sababu unajua thamani ya kumtumainia Mungu wako. Halo? Mwambie mwenzako sijui kama unabarikiwa. Amesemaje?
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Piga kelele za Bwana. Zifikie adui yako. Zimefikia adui yako. Zimefikia adui yako. Zifike kwa adui yako. Haleluya.
Amen. Sawa. Mafarisayo walimtwanga Yesu, akasema hapo watu wako wana kelele. Akaambiwa hawa wanafaa kupiga kelele, maana wanashangilia, wanajua tunashangilia nini. Tena hawa wakinyamaza, mawe yataongea. Kwa hivyo tumpende Mungu kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote. Amen. Unapofanya jambo na kama unalipenda, unaonaje ile jambo ndio unalofanya? Unalifanya vizuri
kweli yani. Unalifanya vizuri. Ukijua huyu mtu hataniweza. Tena unakuwa serious.
Sasa unapomtolea Mungu kitu, usimtolee Mungu ukiwa roho yako inauma, maana hautabarikiwa. Toa kwa sababu roho yako ina upendo na Mungu.
Mbali na mtumishi wako, mbali na watu wengine, tolea Bwana Mungu wako na upendo wako wote. Toa kitu cha thamani. Endelea kumpenda Mungu kwa hiyo njia.
Leo ni maajabu. Sijawahi kuhubiri hivi mambo ya matoleo na watu wanashangilia.
Hii ni mara ya kwanza. Kwa hivyo Roho Mungu anatembea. Kwa hivyo Mungu leo anatenda. Kwa hivyo leo Mungu anatenda. Mungu anatenda. Mungu anatenda. Yes.
Eh,
Amen.
sijawahi. Nashangaa Yerusalemu leo. Tunapoambiwa tutoe vitu vya thamani tunashangilia. Aya. Yesu akutendee vile alivyotenda hapa.
Vile ametenda hapa, Yesu akutembelee. Vile alivyotembea Yerusalemu, atembee nyumbani mwako, atembee maishani mwako, atembee kwa watoto wako, atembee kwa uzee wako, atembee kwa mama yako, atembee kwa ujana wako, atembee.
Amen. Yes. Biblia inasema muabudu Mungu na roho ya kuchangamka. Tena hata ikasisitizia katika kitabu cha Waefeso inasema muombe Mungu kwa roho ya kuchangamka. Amen. Anasema Bwana asema hivi. Amen. Mwambie mwenzako leo ni moto. Eh.
Amen.
Kwa sababu hiyo asema hivi, mkinirudia ndipo nitakapo warejesha mpate kusimama mbele zangu, naye akitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu atakuwa kama kinywa changu. Sikiza. Haleluya. Anasema ati ukitoa kwa sababu moyo wako unampenda Mungu, kwa sababu unamtegemea Mungu, ati ukitoa kilicho kizuri kwa Mungu, Haleluya. Ndipo utapata kinywa cha Mungu. Sione ni Biblia yangu. Mwingine anisomee huku mbali na huku. Kama kuna mwingine ana Biblia huko, anisomee. Huko, nani mwenye Biblia huko nyuma? Eh? Peleka maiki huko nyuma huko. Unaona hamsomi maandiko. Eh? Hata kama wana simu, patie mwenye simu. Yes. Neno lihubiriwe.
Yeremia 15 mstari mdogo wa 19 inasema hivi: kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza, upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe,
Haleluya.
bali hawatakurudia wao.
Amen.
Anasema waziwazi
kwamba ukiwacha kutoa kibovu, ukitoa kilicho cha thamani, unakuwa na kinywa cha Mungu.
Yaani inamaanisha kinywa cha Mungu ni kile
utakalolisema lazima
liwe, utakaloliomba lazima litimie. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Pokea hiyo roho. Yaani unaambiwa uache kuzoea kutafuta shilingi 10 kwa mfuko. Unamdharau Mungu wako na anataka kukupigania. Kutafuta shilingi 5. Unamdharau Mungu wako anakosa nguvu. Kwa zile madhabahu anakosa nguvu. Kwa zile uchawi anakosa nguvu. Kwa wale maadui anakosa nguvu. Lakini ukitoa cha thamani anapata nguvu, anapata uweza, anapata.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Unajua Mungu kukufanya uwe na ushindi, kwanza roho yako ithibitike kwa Mungu kama unampenda. Hata mwanamke akijua wewe unampenda, anakufanyia kila kitu utakachomwambia.
Haleluya.
Lakini akijua haumpendi, utamuona ni kama na madharau. Sasa ndivyo Mungu wetu. Ukimubania anakubania.
Ukimwachilia anaachilia. Haleluya. Haleluya. Watabarikiwa wale walitafutao kwa bidii. Utafuteni ufalme wa Mungu mzidishiwe. Haleluya.
Yes. Amen. Unaona watu wanaotoa vitu vya thamani? Wewe unawaita madeveloper. Aiya, na wewe utaitwa lini developer? Basi wewe pia ingie. Maana wanafanikiwa. Wanajua thamani ya kugharamika. Hata wakisikia kwamba kuna mchango wanakwambia wewe utasimamia, maana najua Mungu alimbariki.
Wewe ukisikia mchango unajificha. Hata Mungu wako naye anajificha. Mungu wako. Nao wana nguvu za kutolea majina yako. Tena wanapewa siku, wanapewa warudi. Wewe upewe siku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaiba nyota ya mtoto wako anaingiza kwake. Maana Mungu wake ana nguvu kwake. Lakini kama unatoa kwa ajili ya watoto wako, wanastopishwa. Huyu ni wa Mungu, huyu ni wa baba yangu, hawezi kumugusa, hawataguswa, hataguswa, hataguswa, hataguswa. Ukijaribu kunyemelea ndoa yako, ndoa yako imesimamishwa katika madhabahu. Wanaijaribu wanashindwa. Wanakuta mume wako anamwambia mimi nimeoa, sitaki kuharibu ndoa yangu. Kumbe ni madhabahu ndio inanena. Haleluya. Yes. Kwani hamjui maana ya kuteulia Mungu nini?
Mbona leo mnikaa mnanishangaa? Amen. Unajua kama madhabahu zinaongea. Unamtolea. Unakuta bwana anaenda kijisifu huko, nilipata mke mwema. Kumbe ni madhabahu inasema.
Haleluya. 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 Amen.
Alafu mwanamke ana maringo, anakwambia kama kweli ni mwanamke unajisikia, mtongoze, ni mume wangu. Mtongoze.
Kwa sababu anajua ndoa ina ulinzi. Kwa sababu anajua watoto wana ulinzi. Kwa sababu anajua kazi ina ulinzi. Haleluya. Maandiko sasa hivi yamesema nitakuwa pamoja na wewe. Kama ni ndoa yako itakuwa na Yesu. Kama ni kazi yako itakuwa na Yesu. Kama ni watoto wako inakuwa na Yesu. Kama ni huduma yako inakuwa na Yesu.
Amen. Hata hii huduma kama nisingetoa kwa Bwana. Amen. Nilianza kujitolea tangu nikiwa mtu mdogo. Nilioteshwa mandoto mabaya mabaya. Watu wanatumiwa kwamba mimi nimesijui niko vipi na mandoto zao.
Lakini nikasema nasikiza mwito wa Bwana, sisikizi ndoto zao. Hao wanatumika na shetani, hao wanatumika na maroho. Anayenitumia ni Bwana, aliyenipa ni Mungu, sio mwanadamu.
Wacha nikwambie, ukisikiza ndoto za watu, Biblia inasema ndoto huja
saa zingine kwa sababu ya kufikiria mtu mabaya.
Shetani anaweza kukutumia hata ukamuota mume wako ni kama anatembea na mwanamke mwingine, maana roho ya kumwamini hauna. Sasa unaoteshwa, unasema usifikiri kile kile unafanya Mungu anionyeshe. Huyo ni shetani, sio Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni yule aliyekukutanisha na huyo mtu, sio shetani.
Wacha waone ndoto zao usiku, wapate usingizi. Wakikuona wafikirie hiyo ndoto, lakini Mungu anakufikiria mazuri. Biblia inasema ako pamoja na wewe. Sisi ndoto zingine. Haleluya. Kuna ndoto zinatimia kwa sababu ya kuwa wewe mwenyewe unajijua kweli uko mchafu, lakini kama unajijua uko sawa, usiwe na wasiwasi. Unajua hii wanawake sometimes mnajifanya manabii kwa waume zenu. Haleluya. Unasema huko umetoka, sioni kama umetoka mahali pazuri. Roho wa Mungu ananinenea. Hakuna.
Hakuna. Niko soko kaka.
Mimi nilianza kuotewa ndoto mbaya tangu sijakuwa na huduma hii. Huyu ni shahidi. Watu wanasimama kwa madhabahu, sijui wananionaje, lakini hizo ndoto zao zimenifanya nimekuwa bishop.
Zimenifanya nimekuwa mtumishi. Zimenifanya ninaitwa pasta.
Na wengine wanaendelea kuota
na ninaendelea kuendelea.
Haleluya.
Hata Jumanne tunakuwa na mapasta hapa. Sasa hizo ni ndoto zao bwana. Haleluya. Amen.
Mwambie wewe achana na mimi. Nimekusalimia kweli kwa mkono nikakubariki, lakini ukija kwa ndoto mbaya achana na mimi.
Haleluya.
Yes. Hata huyu kuna watu walikuwa wananiambia mandoto, huyu naye akapata mandoto mandoto mandoto, lakini Mungu anawainua.
Hata sijui nimeota, sijui nimeota.
Kwa sababu unanifikiria, unataka niwe mume wako. Watu watumike kiroho, wasitumike kimwili. Tena kuna watu wakikuotea ndoto sahihi asubuhi wanakukasirikia.
Ni kama ambao umepigana na wao uchawi. Unajua kupigana na mchawi usiku, ukifika asubuhi anakukasirikia. Haleluya! Ukiona mtu amekuota, alafu amekuja na kukasirikia, achana, kata laini zake. Kata laini zake. Haleluya.
Hata kama unampenda vipi, saa zingine mwambie wewe pata time. Alafu Mungu atakujalia huko mbele mbele. Ukitaka kurudi utanirudia.
Thamani ya kumtolea Mungu wako. Na Mungu amekwambia yuko pamoja na wewe. Sasa itakuwaje Mungu aniache na yeye mwenyewe asinijulishe? Hata nikwambie, juzi niliwaambia shetani anakuwa na miguu.
Anaingia mtu ndo apate miguu. Shetani ana mikono. Anaingia mtu ndo apate mikono. Shetani ana mdomo wa kuongea. Anaingia mtu ndo apate mdomo wa kuongea. Ndio nikawatolea mfano. Ukaona anaweza beba TV akaibwaga kwa sababu ya hasira, baadaye
anakuja anakwambia nisamehe. Shetani amemwingia akaharibu vitu kwa nyumba. Naenda kwetu. Kapepo. Lakini wakati alikuwa mtu mzuri, kapepo kabla akaja muingia. Alikuwa tu kumwambia kitu ni sawa, sababu alikuwa mtu wa Mungu. Lakini wacha kadimoni kaingia. Haleluya. Ndio maana nikawatolea juzi nikawaambia, kwani wanafunzi wa Yesu ambaye alikuwa ni Yuda, sasa alichaguliwa na Yesu, akatembea na Yesu vizuri, akapewa vitu vya Yesu kabisa kwamba yeye ndo aweke. Lakini maandiko aliposema ya kwamba shetani naye akamwingia, akafanya nini? Akabadilika.
Akabadilika.
Hata nikwambie shetani hana mikono. Ni spirit huingia ndani ya mtu akakutumia wewe vibaya ili kumharibia mwingine imani. Lakini mwambie mimi ni wa Mungu, kama wewe ni ya shetani, mimi ni wa Mungu.
Nitasimama na Mungu wangu, uwatoshe wewe ni wote mimi, najua ninainuliwa.
Amen. So unaona, kwa hivyo kuna watu wanathamini mizimu, kile wanachoambiwa na mganga ndicho wanafanya. Na sisi je, mbona tukiambiwa na Mungu hatufanyi? Kwa sababu tunataka huyu Mungu tumupatie nguvu kwetu. Haleluya. Afanye, hakuna mtu atatuweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tukiwa na yeye, basi tumuonyeshe kwamba tuko na yeye. Na kumuonyesha kwamba uko na yeye ni kufanya yale Mungu anakuagiza. Haleluya. Unapewa usitoe kilicho kiovu. Ile roho ya kutoa kilicho kiovu ni roho ya Kaini. Na ile roho ya kutoa kilicho cha thamani ni roho ya Abel ya kwanza. Na unapotoa kilicho cha thamani, hautakosa wakina Kaini wakikuonea wivu. Hata watatamani kukuoa. Lakini unaambiwa Kaini Abel anaishi mpaka wa leo. Kaini alisahaulika. Kwa hivyo kuna watu walijiinua kwa umaarufu wao watasahaulika, bado jina lako litabaki pale.
Huyu mzee alikuwa na roho nzuri sana, imeambukiza mpaka watoto wake. Huyu hai kwa sababu ameweka foundation ya Yesu.
Kitu chochote kilichojengwa na msingi wa Yesu kitabaki hivyo. Hata unaona Yesu alikuja kwa uzao wa Daudi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Fanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba
Ndio.
juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana.
Ndio. Ndio.
Ili nikuokoe. Kama kuna maradhi ulifanya kuletewa na watu, kama kuna uchawi ulifanya kuletewa na watu, kama kuna ukoma ulifanya kuletewa na watu, kama kuna maroho ulifanya kuletewa na watu, kama kuna magonjwa yasiyoeleweka hapo katikati, nitakuokoa na nikuponye. Nitakutoa kwa mizimu yao, halafu nije nikutakase. Nitakutoa huko baharini, halafu nije nikuponye. Nitakutoa kwa hiyo tongoo, halafu nije nikuponye.
Kwanza unatolewa katika maagano, alafu unatakaswa. Nadhani imeisha hapo, si ndio? Maliza. Sikiza. Kwa sababu Mungu umemfanya kuwa thamani kwako.
Amen.
Na anajua hii dunia kuna watu wabaya.
Amen.
Kuna watu unacheka na wao si watu wazuri.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani wanakufanya ni kama maisha yao yako mikononi mwao. Maisha yako yako mikononi mwao. Kama ukiwa na shida hadi wao waambie. Haleluya. Hata wakati walipokuwa kwa mfano wamekuwa karibu na wewe, kila kitu nakachoanzisha anasema kama ingekuwa si mimi asingefanya hivi.
Kumbe ni watu wabaya. Naye Mungu anasema sitakubali ukae mikononi mwao. Nitakutoa kwa watu wabaya, nitakutoa kwa hao, nitakutoa kwa wachawi, nitakutoa kwa maadui, nitakutoa.
Kuna watu wengine wanakusaidia si msaada, ni kwa sababu wamekuweka kwa mikono yao.
Kwamba ukiwa na shida unawakumbuka wao wa kwanza, kwa sababu wamekuelekezea hiyo roho ya mateso. Ninasema leo utajitegemea mwenyewe na kutegemea Mungu. Hautakaa kwa mikono yao, hautakaa, hautakaa, hautakaa hapo.
Hata wakati ukiwa na shida ama mtoto wako ako na shida, Mungu atatatua hilo shida
bila wao kujua. Watafanya kusikia kwamba mtoto wako amesoma amemaliza, atafanya kusikia mtoto wako ameoa anafanya harusi.
Wajua mtoto wako kama anataka kuoa na umekuwa mtu mzima, saa zingine tayarisha vitu kwanza kabla ya kwenda kuongea. Maana kuna watu wengine watoto wetu wanaishi kwa mikono ya watu. Sasa kila kitu watakachokianzisha kinaharibiwa na hao. Usiwaambie. Usiwaambie. Wacha washtukizie, waambie harusi ni Jumamosi ijayo.
Harusi ni Jumamosi ijayo. Haya, washtukizie. Lakini wale nawaona wema, mwambie na mapema.
Wafanye kusikia habari kutoka nje na wao wa karibu. Maana unamjua huyu mzee huyu. Unajua huyu. Mbona naambiwa na watu wengine, nasikia hata kumbe kuna harusi. Si niliwaambia hamkusikia?
Kwa nini siku nilikuja nikakusalimia nikakwambia ninafanya harusi? Hawakusikia? Haleluya. Haleluya.
Sasa unajua mchawi akifanya kusikia kitu anaumia, lakini hana nguvu za kukufanya chochote. Lakini ukimwambia wewe anakuwa na nguvu za kukufanya chochote. Sasa akifanya kukusikia anakuja kukuuliza, maana anajua madudu yake yameshinda.
Umeshtukizia. Ah. Ndio hiyo. Endelea.
Takuokoa kwa mikono ya watu wabaya. Hata wakati unataka kuongea umbea wako, mdomo unafungwa ghafla. Unasema, nilikuwa nimwambie kitu fulani lakini Unajua kuna mtu mwingine anaitwa, yaani kabisa unataka kuongea lakini kakozi kanakuja, alafu unasema nilikuwa niseme nini vile?
Acha nikikutana na wewe nitakuja kukwambia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ewe, ukiwa na Yesu kuna vitu vingine unafungwa bila kujua. Hata kuna njia ilikuwa anataka kushika, anakwambia pita nayo, kumbe naye anakuja. Haleluya. Yaani wewe uko kwa nyumba unaona unapata kasafari ghafla, kumbe kuna mtu anakuja kukuulizia habari zingine. Na wewe unapata unaenda dukani. Unaenda unakutana na mtu mwingine unasalimiana, unarudi kwa nyumba unakuwa fulani amekuwa hapa.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. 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 Wote kutafutwa hivyo. Ama uko kwa nyumba na unaambia mtu akija nimwambie siko. Sasa huna ile roho ya kukaa na yeye. Maana Mungu amekutenganisha. Amekwambia atakuokoa na watu. Sababu utaokolewa hivi hivi. Unakuta tu una vitu unaongea. Mwambie tu sina time. Unaweza muona ukasema wacha niingie ndani. Na ukaingia ndani. Na hata kukohoa kwenyewe usikohoe. Na ulikuwa unakohoa. Nimelele ametoka. Na ulikuwa unakohoa, lakini unashangaa kukohoa kumeenda. Kwa sababu alikuwa rafiki yako lakini uliona huyu si mtu mzuri. Mungu naye akakuepusha kidesign hata bila kujua. Mungu akitaka kukuokoa, hujawahi kuona mtu anataka kuingia gari roho nyingine anasema
Wacha niingie ile ajali. Unashangaa hiyo gari unakuwa imepata ajali. Na nilikuwa niingie hiyo, kumbe Mungu amekuokoa. Amen. Sasa ajali zingine ni hawa wanadamu wengine. Tunakutana nao, unakuta maneno mengine inakuwa kama ajali kwako. Ya kukuvunja moyo. Unasema afadhali ningetoka hapa ningeenda kanisani. Asingeniambia haya. Amen.
Amen.
Na tuendelee.
Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya.
Ndio.
Nami nitakuokoa katika mkono wao wenye kutisha.
Stori zao za kutisha. Haleluya.
Amen.
Ndio kuna watu ukiangalia unakaa kama mzigo. Yaani sura ni nzuri lakini roho yao mbaya. Unaona ni wapi? Akiongea ndio unajua. Unashangaa hii sura vile anaongea tofauti na ile sura ninayoona. Maana maneno yanayotoka ni ya utamu tu. Hata hakuji na jambo zuri, ni baya. Mpaka ushakwambiwa hata ufanani na hiyo tabia. Ushakwambiwa hivyo. Hata ufanani. Yaani ndio unaona ufanani. Mbona umenyamaza unaonekana ushaambiwa wengi. Kulingana na vile huko hata ufanani. Anza kujirekebisha saa hii. Ukiambiwa hivyo fika kwa nyumba yako jiulize, kwani nikoje? Mungu rekebisha nionekane kama vile ninavyoonekana. Amen. Kuna mwingine nasikia anajisuta, pole. Hii ni yako ufunguliwe.
Amen.
Tunataka tumalizie na Zakaria 14:12. Sio wiki.
Zekaria 14:12 inasema, na hii ndiyo tauni.
Hii ndio tauni
ambayo Bwana
Ngoja. Hii ndio tauni. Mambo utaokoa, utaokolewa na wakina nani? Utaokolewa na watu wana ambao wanapiga vita maisha kila kitu wabaya.
Na Mungu naye anasemaje? Atakuwa pamoja na wewe. Na anaongea anasema hii ndio tauni. Tauni ni magonjwa.
Haleluya. Hii ndio tauni. Sifikiri ni tayari. No. Tauni ni magonjwa. Unajua kuna wengine wanasikia hii ni town kwa sababu aliambiwa na mamake naenda town narudi. Sasa amekutana na town kwa Biblia. Anasema kumbe wewe tayari kwa maandiko. Hapana. Haleluya. Hii ni town ya magonjwa.
Amen.
Amen. Yaani yatakuwa mengi kwa maadui. Yatatambaa kila mahali. Palipo na kusanyiko la watu, palipo kutanika watu wakakuendelea vibaya.
Amen.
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 Hii ndio town. Sikiza sasa.
Na hii ndiyo tauni atawapiga watu wote
ambayo Bwana atawapiga watu wote
waliofanya vita juu ya Yerusalemu.
Waliofanya vita na wanaoabudu Yerusalemu. Wanaofanya vita na wanaoabudu Yerusalemu. Sema mimi Yerusalemu. Mimi Yerusalemu. Anayepigana na mimi apate magonjwa, apigwe na maroho. Kwani hamjanisikia? Haleluya.
Waliofanya vita na Yerusalemu,
na wewe unaabudu hapo, Mungu wako anakunenea wazi wazi.
Hata juzi niliwaambia usiseme sisi. Kuna mwenzako yuko hapa hayuko.
Wewe ndio unajijua wewe ni mkaazi wa hapa. Sasa wewe ndio unataka kupiganiwa, hata kama umekuja leo pia piganiwa hivyo hivyo. Umepata bahati, umepatikana kwa hiyo laini. Haleluya. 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 Wanaofanya vita Yerusalemu.
Abembeleze anasema haya ndiyo magonjwa atakapowapiga watu wote waliofanya vita ambayo ni wewe. Sio kanisa, kanisa ni jengo. Yerusalemu ni wewe.
Ni wewe ndio utafanya wenzako apigwe vita. Ni wewe ndio utafanya adui yako apigwe vita. Ni wewe ndio utafanya mchawi apigwe vita. Ni wewe ndio utafanya anayekusema apigwe vita. Haleluya.
Kunaeleweka.
Mwambie usicheze na Yerusalemu. Usicheze na mimi. Mwambie vizuri, mwambie usicheze na mimi. Usicheze na mimi.
Mimi ni moto. Yerusalemu ni moto. Yerusalemu ni moto. Usicheze na mimi. Ukinipiga vita utapatwa na magonjwa. Biblia inasema watu wa Misri wakapiga vita watu wa Israeli. Maandiko anasema wote wakajawa na majipu. Haleluya. Natumana majipu. Natumana majipu. Natumana majipu. Ukisikia adui yako kuna majipu, wacha hiyo roho imwendee. Wacha hiyo roho imwendee. Akaparalyze, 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 aparalyze, aparalyze kwa majipu, aparalyze kwa mwili wote, aparalyze, aparalyze, aparalyze kila kitu chake, aparalyze, aparalyze. Ayaya, ashike na ukoma huko aliko, huko aliko, katika Haleluya. Yes. Endelea.
Sikiza ujumbe wa maadui kile watakapata. Haya mahubiri ni maombi mwanangu. Hata usingoje nikuombee tena. Mimi kuna watu wanafunguliwa kwa kuhubiriwa.
Yes.
Sio wewe imani ufunguliwe kwa kuhubiriwa.
Beba hiyo imani kwamba ninafunguliwa kwa kuhubiriwa. Beba hiyo imani ya kwamba ninafunguliwa kwa kuhubiriwa. Katika jina la Yesu. Nifunguliwe kwa kuhubiriwa. Nifunguliwe kwa kunelewa.
Hii ya leo isiwe ya kuwekelewa mkono,
iwe ya karama ya Mungu. Yale Mungu aliyosema yakatendeke.
Awe pamoja na wewe leo na kakushindanie vita na wasikuweze, akupe ushindi kila mahali unapopenya, upenye na nguvu za Bwana.
Endelea na maandiko.
Nyama ya mwili wao itaharibika.
Nyama. Huo mwili waliokuwa wanajidai na wao mpaka unakucheka. Huo mwili ulikuwa na wao mpaka unakwenda kwa waganga. Huo mwili ulikuwa na wao mpaka unaenda kwa wachawi. Ukaharibike wote. Ukaharibike wote. Hiyo midomo iliyoshika tumboni, hiyo mikono iliyoshika tumboni, hiyo maroho yote yakaharibike yote, yakaharibike mwili wake. Anayecheza na wewe, anayecheza na nyumba yako, anayecheza na watoto wako, anayecheza na ndoa yako, anayecheza na huduma yako, anayecheza na maisha yako, mwili wako ukaharibika. Bwana anasema, Bwana anasema, Yesu anasema, Yesu anasema. Haleluya, haleluya. Wakaharibike, wakaharibike walioharibu maisha yako, waliocheza na maisha yako. Unang'ang'ana unatoka jasho, kumbe kuna mtu anakuotea. Unang'ang'ana unatoka jasho, kumbe kuna mtu anakuroga. Unang'ang'ana unalilia ndoa yako, kumbe kuna mtu anaharibu. Unang'ang'ana unalilia watoto wako, kumbe kuna mtu anacheza na wao. Unang'ang'ana na huduma yako, kumbe kuna mtu anacheza na wao. Mungu akaharibu, haribu vikao vyao, haribu mili yao, haribu shughuli zao, haribu mizimu yao, wakaharibika.
Ikalamu wakaharibikiwe kama vile walivyokuwazia mabaya. Hii leo iwaendee, iwaendee, imwendee vile maandiko yamesema, nitakuwa pamoja na wewe. Hakika awe pamoja na wewe, awafuatilie maadui. Tukae tu. Anayecheza na Yerusalemu cha mtu, haujawahi fanya kitu kibaya kwa mtu. Ilifika wakati ukaamua kujitegemea, alafu vile una bidii yako na mwingine anakuendea mbio, hujakosana na yeye. Wai, naona mtegemea Mungu. Anayepiga vita, hii ndio town Mungu atakaoileta. Haya ndio magonjwa, huu ndio ulemavu utakaoletwa.
Amen.
Aya, sijui kama kuna mtu ananielewa. Tuko pamoja kiroho.
Tuko pamoja kila hili. Amen. Leo nakufanyia deliverance ya karama ya Mungu. Inaitwa ukombozi wa karama ya Mungu. Yale Mungu anayoyasema katika maandiko ukayaone yakitendeka live. Mpaka useme haya ni maandiko yanatimia. Ile ibada ya mwezi wa 5, tarehe 5. Leo tarehe 5. Imini leo tarehe 5. Leo ni tarehe 5. Double double. 5 5 tena. Talanta 5 zikazaane ziwe 10.
Haleluya. Zikazaane ziwe 10. 5 tarehe 5 mwezi wa mwezi. Haleluya.
Hautawahi sahau. Utakuja kukumbuka. Utakuja kunisalimia kwa mkono. Ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 5.
Ukatamka juu ya adui zangu
na ikawa. Na narudia tena. Usiwahi nipigia simu wakati adui yako ameanza kushikwa na magonjwa. Kama tuko sote hapa, awe ni nyanyako, awe ni mamako, awe ni ndugu yako, mpaka ile siku atakapotubu
na aseme ya kwamba mimi nilikufanya hivi. Lakini asipoongea aone mauti. Asipoongea aone. Kama ni yeye aone. Kama ni yeye akae hivyo, aende zake. Hatumtaki na yeye. Hatumtaki katika kiroho.
Unateseka na ni yeye. Tena anakuja kukusalimia ndugu yangu.
Ashindwe.
Amekufunga kila mahali utakapoingia huonekani mtu. Naye anafurahi. Watoto wako wanarandaranda mtaani, kumbe yeye ndio raha yako. Kila unalolifanya haliwi. Ukipata ndoa ni kama umepata Alshababu. Nzuri sana, lakini amekuwa Alshababu. Kila siku analipua makombora tu ya kuumiza moyo.
Maandiko yamesema atakuokoa na watu wabaya. Kama haya yote yanafanyika ni mkono wa mtu, basi Mungu amfuatilie mkono wake, amfuatilie maisha yake, amfuatilie kabisa. Haijalishi ni nani, awe ni wa familia, awe ni wa ukoo, awe ni majirani, afuatiliwe huko huko.
Hata kama anaabudu mizimu ya milinani,
Mungu ardhi aliumba mwenyewe, hakuna mahali asipofika. Tena mkono wa Mungu ni mrefu kuliko wa mwanadamu. Akakamata roho ya huyo adui, ainyonge huko kwa bahari, ainyonge hapo kwa msemo, ainyonge kwa hiyo tongoo, ainyonge kwa hiyo chupa, ainyonge, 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 ainyonge. Kuwa kisipiti sasa, nyonga adui yako, nyonga risea, rekesaya, rabosaya, reketa, ribosaya, ria, katika jina la Yesu.
Unajua katika spirit, wacha nikwambie kitu kimoja. Mungu akubariki na akufungulie milango. Wote waliokuumiza moyo na waliokuendea kinyume wakakufe, wasipotubu wakakufe. Walioharibu maisha yako, yoyote aliyehusika. Nataka nifunze mtu imani. Imani. Mwanangu, Mungu akubariki. Aliyehusika, haijalishi ni nani. Mungu amfuatilie. Yoyote yani aliharibu tu kile kilichohusika juu yako, haijalishi ni nani, Bwana amfuatilie mahali alipo. Mkono wa Mungu ni mrefu, si kama wanadamu, unafika mahali popote. Akafinywe, akafinywe, asipotubu akufe. Katika aliyesambaratisha maisha yako ama mtoto wako, rika boss seke. Oh my Lord, aliyehusika, kilichohusika kwako, iwe ni mkono wa mtu, iwe ni mdomo wa mtu, iwe ni madhabahu za wanadamu, rakaboshela ninakokia rakadisa rokaya, kila roho Sambaratisha.
Out! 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 In the name of Jesus.
Oh my Lord. Katika jina la Yesu. Kila roho. Nafunza mtu imani. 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 Imani unaweza chukua hata kisu. Ukasema leo naua adui yangu. Vita vyetu vya kiroho si vya damu na nyama, ni vya kiroho. Haumuoni, lakini ni kama unamuona katika spirit. Na unasema ninamalizana na mtesi wangu. Unasema namalizana na hii roho ambayo inanifuata, kama vile ambavyo umekuja kanisani leo unasema sitaki. Sitaki. Sitaki kuandamwa na kila roho. Sitaki. Sasa unapokuja na dhabihu yako ni kitu ya kumaliza mapepo. Unapo ai raka. Katika jina la Yesu. Bwana kuondolee yoyote aliyehusika, aidha ni kwa ndoa, aidha ni kwa watoto, ama ni kwa familia. Baba, ukaharibu kila nguvu zote na kila nia yoyote, ukaharibu katika jina la Yesu Kristo.
Ninakatoboka sayo, ninaharibu makao yao. Rimo. Rakababo. Haribu kila nguvu zao, haribu kila makao yao katika
Kuwa na imani, Bwana anaweza. Wote waliokuinulia roho
isiyokuwa yako, rakamosepara. Baba, ninaenda rekamo, ninaenda kinyume na waliomwazia mabao na waliomsukuma hiyo roho, rikabosaka, waliohusika Baba, rikabosaka, ninavunja hiyo roho, ninaivunja madhabahu, ninaivunja hiyo karama, rekasai, ras, ras, ras.
Katika jina la Yesu. Baba, unasambaratisha kila roho iliyoinuka juu yake, iliyoinuka juu ya watoto wake, iliyoinuka juu yake, inasambaratisha yote aliyohusika juu ya maisha yake. Baba, ninaivunja hiyo roho, ninaivunja hiyo roho, ninaivunja hiyo roho, ninaivunja hiyo roho,
Ninasambaratisha waliomwinukia, waliosababisha haya yote. Ria, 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 rekeseta, rinama, katika jina la Yesu.
Iyabongandezaya ikikarabosanda na mama mama mama, ninaenda kinyume Baba na kila mizimu iliyoinuka na kila roho iliyoinuka juu ya maisha yake, juu ya watoto wake, juu ya ndoa yake, mamonaya, juu ya huduma yake,
Rimamozia, riakasea, ninavunja vunja kila madhabahu, kila maroho, isekayara, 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 ribaya, ribaya, rinayesa, rinayesa, rinai Baba, yes.
Katika jina la Yesu, ukombolewe na uwekwe huru. Yesu Baba. Iya Baba. Likandibosaya. Ninasambaratisha kila nguvu za giza, kila miinuko yote, waliopiga vita maisha yako, waliopiga vita maisha yako,
Kuanzia sasa nasambaratisha kila roho, nasambaratisha kila madhabahu, nasambaratisha kila mapepo, nasambaratisha kila majini, nasambaratisha mapepo yote Baba, sambaratisha sasa. Imamamamamamama, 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 ibabosai, imamamamama, ninamaliza yote, ikababosai, waliomwinukia, isai Baba, isai Baba, isai Baba, katika jina la Yesu.
Iyababosaka. Imamamama. Walio na imani wanafunguliwa,
waliosotwa wanawekwa huru, waliofungwa wanawekwa huru, waliopigwa vita wanawekwa huru. Leo ninatamka kila aliyekwenda kinyume, leo ninatamka hiyo roho sasa iondoke kwako. Wote wakapigwa, piga wachawi, piga wachawi, piga wachawi, piga machawi, wakapigwa kwa jina la Yesu. Kila roho iliyoinuka juu yako, maroho yote yaliyoinuka juu ya watoto wako, yote Baba, wakapigwa.
Waliomuroga Yesataya, Yesaya, Imamama, ninachoma hiyo, ninachoma hiyo nguvu za giza, za wachawi, za waganga, madhabahu, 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 madhabahu. Libabu. Baba, ninaenda kinyume na kila roho ambayo ilitumwa kwake, ambayo ilitumwa kwake, akijaribu kuinuka wanamsambaratisha, wakijaribu kusimama wanamregesha chini. Leo ninasema kila adui Baba aliyesababisha, umeambia mwenyewe kwamba Baba yangu utawapatia magonjwa, utawamaliza. Nami ninatamka karama hiyo kwamba kila roho uliyotuma tunairegesha mahali ilitumwa, ukachome wape mapepo ipasaya, choma hiyo roho, choma Baba, sambaratisha kila roho, kila maagano, kila madhabahu, kila uchawi, out, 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 katika Yesu. Madhabahu mabaya, maroho mabaya ambayo Bwana ananiambia watoto wako, iwapo ni mkono wa moto aliyesababisha haya ya maroho ya magonjwa, maroho ya vifungo, maroho ya kukosa amani, Baba likabosaya elakandarabasaya, yaliyoleta vifungo, yaliyoleta kukosa amani, ikebosandaraba, inasambaratisha Baba, imrudia mwenyewe aliyetenda haya Baba, mtoto hiyo mahali alipo Baba, akapigwa na mapepo, akapigwa na pepo yake, akapigwa na pepo yake, akapigwa na maroho yake, inasambaratisha kila mapepo yote, kila maroho yote, sambaratisha. Eke mama, mama, umesema mwenyewe katika maandiko, Baba yangu Masia, utawapiga maadui zako, pigana na wao, pigana na wao, imamonia Isaya etea katika Iba. Iba. Likabo. Kila madhabahu zeketereke, utaacha kutumiwa, utaacha kutumiwa leo. Leo ninafunga spirit inayotumia nyota yako, nafunga spirit inayotumia mwili wako, nafunga spirit inayotumia roho yako. Ninaachilia moto ichomeke, naachilia moto kuachilia, naachilia moto kuachilia, naachilia moto kuachilia kila roho Baba ya kutuma Baba, ya kujituma kwako, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ichomeke sasa, ichomeke hiyo roho, ikatoke ndani ya mwili wake, ikatoke, itoke hiyo roho, toa hiyo roho. Yesu, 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 choma, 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 mapepo yote, mapepo zote, maroho yote, maroho ya baharini, maroho ya baharini, maroho ya mizimu, maroho ya pangoni, kila roho ribasai katika Ibabosika. Unaonekana Baba, unatenda Baba, namleta kijana huyu mikononi mwako. Kila roho iliyosukumiwa, kila roho iliyosukumiwa kwa familia yake, kuanzia sasa ninaikamata, ninaiteka mateka, ninaiteka mateka, ninaiteka mateka, ninaisambaratisha hayo maroho yote yaliyoinuka Baba juu ya maisha yake, juu ya mambo yake, Baba yangu Masia, ibasandara ikikakaya waliomharibia masomo yake, hawatamaliza, hawatamaliza, anaenda kuinuka, anainuka tena, anainuka tena, ibasaya, ikalabo, isea, ekai, ekamamama, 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 eseketaya, eseketaya, ibasaka, yes. Katika jina la Yesu. Wafunguliwe na uwekwe huru. Fanyika nyota ya mwangaza katika jina la Yesu. Amen. Ile Baba, Baba, ninamwombea roho ya mauti itoke, roho ya mauti itoke, roho ya mauti itoke, roho ya mauti itoke, roho ya magonjwa itoke, kila mara Baba yangu katika watoto wake, ikama Baba, Baba, roho ya matenganisho iliyovuruga familia, ile Baba, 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 waliosababisha hiyo ni mkono wa moto wa kuondoa roho, hiyo mikono Baba iliyosababisha.
Onekanie Baba, onekanie maisha yake, onekana kwa familia yake, onekana kwa watoto wake, onekana kwa maisha yake. Yeyote Baba yangu Masia aliyetaka kutumia maisha yake, aliyetaka kutumia maisha yake, kuanzia sasa Baba yangu, hizo vikao vilivyowekwa, hizo maroho zilizotuma Baba, kuanzia sasa ninaziharibu Baba, ninaharibu Masia, kila mikono Baba iliyosababisha ya watu wa Baba wapitie ile hali, wapitie Baba yangu hali isiyokuwa yao, kuanzia sasa vikao vyao, maroho yao, madhabahu yao, misingi yao, tunaiharibu, tunaharibu, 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 tunaharibu watoto wake, tunaharibu yeah, katika
Funguliwa na wako. Yeyote aliyekuangukia na kukutamkia maneno mabaya, imrudie kila sababu ya roho yake inayokufikiria vibaya, imrudie mwenyewe. Aone ukifanikiwa na yeye akasambaratike katika jina la Yesu.
Hii Baba amepiga vita maisha yako, sio mwingine bali ni mtu unayemjua. Alipiga vita hiyo familia. Wale waliopigana nasi utawapiga na tauni. Haya ni mapigo yako, haya ni mapigo yako tunaachilia, haya ni mapigo yako tunaachilia, haya ni mapigo yako tunaachilia kwa waliotuangalia kinyume, kwa waliotupangilia kinyume. Haya ni mapigo yako tunaachilia. Baba, achilia baba yangu, Baba, achilia baba yangu, sisi tukaweza kufunguliwa, sisi tukaweza kufunguliwa na wale waliotendea kinyume. Baba, ukawapangilia, ukawapangilia Baba, uwape magonjwa, uwape mateso Baba yangu Masia, wasipotubu hata wao Baba wakapotea kwa macho yetu, kwa nchi yetu, katika jina
Ukafunguliwe. Lipiziwa kisasi na Mungu akuonekanie na akaweze kukuinua katika jina la Yesu. Kila vilivyo vyako vikamrudie, na kile kilichokuwa si chako kikakuondokee, ukawaregee watesi wako katika jina la Yesu.
Neema Musa, nakuweka mbele zako kwa sababu unajua vita vyote anavyopigwa, vita vyote anavyoinukiwa, vita vyote anavyoinukiwa, vita vyote anavyopigwa, ninamweka mbele zako. Vita ni vyako Baba, naomba ukaweza kupigania, pigania maisha yake, pigania watoto wake, pigania ndoa yake, pigania maisha yake, pigania baba yangu, yeyote aliyemwinukia kinyume baba yangu, hiyo ni miaka mingi iliyopita Baba, na hata wa sasa, kuanzia leo, kila roho Baba yenye kutuma na kujituma, hiyo roho Baba tunaiharibu, tunaharibu kila mapepo, kila madhabahu, kila midomo, kila karama, kila laana, kila mikosi, haribu leo, haribu Baba, maadui, haribu mapepo, haribu katika
Ukafunguliwe. Yeyote aliyekuwazia mabaya, Mungu ampangilie, akapigwe, asipotubu aende katika jina la Yesu.
Onekana kwa huyu binti na maisha anayoishi Baba, anahitaji kuwa binti mzuri Baba yangu, na nyota yake sio nyota Baba ya kwamba ateseke, lakini kuna madhabahu, lakini kuna maroho yanayomrudisha nyuma. Baba, ninayakamata katika mwili wake, Baba, ninayakamata katika anga yake, Baba, ninayakamata yakatoka Baba, yakatoka Masia katika mwili wake, na wote Baba yangu waliomfanya haya, iwe ni manyanya, iwe ni mababu, ninaziharibu Baba, hizo roho za uchawi zilizowekwa katika mwili wake, katika anga yake, ninaharibu, ninaharibu kila uchawi, kila mapepo, kila madhabahu, kila madhabahu, madhabahu za huyo nyanya, madhabahu za huyo nyanya, ninazichoma, ninazichoma, ninachoma madhabahu ya huyo nyanya, yachomeke, yachoma leo, yachoma leo, yachoma leo, yachoma leo, leo ni leo, sio kesho, ni saa hii, sio kesho, ni saa hii. Haribu Baba vikao vyote vilivyowekwa kwa mamake, kwa mwili wake, leo Baba, haribu, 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 haribu.
Ukafunguliwe na ukawe huru katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Nakuombea kila roho ya vifungo, shida na mateso, kukosa amani katika
Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Aliyesababisha haya tunamchoma moto, tunamchoma moto, hata kwa mweka tunamota.
Maisha yako yote, walioroga familia yako na wanaotaka kutamani kuchukua nyota yako, ninavunja kila maroho ya madhabahu ya kule ulikozaliwa kwa wazazi wako. Tazama vita alivyo navyo pale kazini, tazama zile vita alivyo navyo katika maisha yake. Baba, unajua kabisa kwamba ni mikono ya watu waliosababisha baba yangu pale kazini wanarogana, kule nyumbani pia anarogwa. Akimbilia wapi kama si kwako? Ndio maana namleta mbele zako masaa na majira haya, chochote anachoinua kinyume,
Ninamaliza hiyo maroho yote, namaliza watesi wake, namaliza wote Baba, namaliza wote Baba. Umesema mwenyewe kwamba maadui zetu utawapatia magonjwa, maadui zetu utawaangamiza. Basi ninasema kila roho Baba iliyotuma kwake ikaangamie, kila roho Baba itoke kwa mwili wake, ikatoke katika
Funguliwa kazini, nyumbani na kila mahali, na kila roho isiyokuwa yako isikupate, isikufuate wala kukuandama hata kukutamani, katika jina la Yesu. Namweka mbele zako. Kuna roho inatamani hata kiumbe chake, kuna roho inatamani hata kiumbe alichobeba tumboni, hata kuna ndoto anaota sio zake, ni za mapepo, kwa sababu kuna watu wanatamani uhai wake. Hiyo roho baba yangu anatumaniwa hata roho ya mauti,
Ninaing'oa katika mwili wake, ninaing'oa katika mwili wake, ninaing'oa katika mwili wake, ninang'oa hiyo maroho Baba yatoke katika mwili wake, ninang'oa hiyo maroho Baba yakatoke sahi, yatoke sahi, yatoke sahi. Toa baba yangu, toa hiyo maroho, toa hiyo mapepo, toa Baba hizo nguvu za giza zinazotaka Baba kumaliza uhai wake, ninaitoa hiyo roho, ninaitoa hiyo roho, ninaichoma, ninaichoma, ninaichoma Baba, fire, Baba fire, Baba fire, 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 choma uchawi, choma roho za mauti, za mapepo, choma katika jina
Kila madhabahu wote waliokuendea kinyume, waliokukataa na waliokufunga na waliofunga ndoa yako, kila pepo Baba, kila midomo, kila roho ya mikosi
ninaikamata Baba katika anga yake, katika maisha yake, kila roho Baba yangu inavunja madhabahu za giza, inazivunja maroho mabaya, inayavunja Baba katika jina la Yesu. Kila roho Baba iliyosukuma kinyume chake ninaikamata, ninaikamata, itoke leo, itoke leo, itoke leo, itoke leo, itoke leo, itoke leo katika
Ukafunguliwa na ukahukumu yeyote aliyekuendea kinyume, Mungu akamwadhibu na asipotubu akufe katika jina la Yesu. Haina haja angaishe watu na yeye anaishi. Oh, Baba, katika jina la Yesu, onekanie huyu binti katika maisha yake na watu wale ambao Baba walimwazia Baba, huenda hatujui maadui zetu, lakini wewe unawajua.
Na Naomba kila roho iliyowekwa itoke, naomba kila roho iliyowekwa itoke, ikatoke baba yangu, itoke kwa mwili wake, itoke Yesu, itoke Baba, kila maroho yote inayopiga vita maisha yako ikatoke, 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 ikatoke kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, kila uchawi uliowekwa kinyume chako, achilia nguvu za Bwana, kila uchawi ukatoke, maroho yote yaliyosukuma ya vita ninayatoa, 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 yatoke kwa mwili wako, yatoke kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, kila mapepo yote tunayang'oa, hiyo roho ya mikosi ya visirani ing'olewe, mapepo ing'olewe, uchawi ing'olewe, wote Baba waliokuroga, waliokufunga, waliokunenea wamechoma, tunachoma, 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 tunachoma kila roho Yesu fire, Yesu fire, waliokuroga, waliokufunga, waliokuharibia maisha yako, waliohusika na maadui, waliohusika na watesi, tunawachoma, tunawachoma, tunawachoma kila roho, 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 Kuanzia leo ninachoma kila nguvu za giza, sambaratisha maroho yote ya kutumiwa, maroho yote ya kurushiwa, nachoma, nachoma, fire, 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 kwa jina la Yesu. Hiyo roho iliyofuatilia maisha yako, watoto wako, mwili wako, ya uganga, ya uchawi, tunachoma, tunachoma, choma Yesu, choma sasa, choma sasa, hiyo roho ya maadui, ya watesi, wanapiga vita maisha yako, wanapiga vita maisha yako, ndoa yako, mume wako, kazi, huduma, leo leo, tunachoma kila roho ya watesi, ulikozaliwa, unakoishi, leo leo, tunachoma, tunachoma, tunachoma hayo maroho wanaotaka kukutumia nyota yako, mwili wako, ndoa yako, tunaing'oa, tunang'oa, tunang'oa mapepo, maroho ya baharini, ya misituni, ya manyoka, isuka, choma hiyo nyoka, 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 hayo maroho unapiga vita watoto wako, maisha yako, ndoa yako, hiyo maroho tunayatoa, yatoke, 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 Yesu choma kila nguvu za giza zenye kutuma na kujituma kwa maisha yako, kwa huduma yako, kwa nyumba yako, kwa ndoa yako, kwa watoto wako, tunasambaratisha hiyo maroho, sambaratisha uchawi, majini, utawala, hiyo mapepo, hayo majini, huo uchawi, unaotoa, ninaotoa, ninaitoa kila roho iliyotuma ya mateso, ya vifungo, ya uchawi, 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 ya kurogiwa. Baba, ninaona, kila roho, uchawi, Yesu, achilia Baba, achilia moto, achilia moto, achilia moto, moto ya Yesu, moto ya Yesu, wa kuchoma uchawi, mapepo, majini, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, chomeka, mapepo, chomeka, uchawi, chomeka, majini, chomeka, katika jina.
Soma. Baba, kila roho sio kwa yake itoroke. Na roho zinazopiga vita maisha yake, na roho zinazopiga vita wajukuu wake, na roho zinazopiga vita Baba maisha yake, Baba ninaachilia moto, Baba ninaachilia moto.
Umesema mwenyewe Baba kwamba hawatakuweza, na ndio maana Baba yangu umesema Baba, unatupatia kinywa chako Baba, lolote Baba tunalolitamka linaenda kuwa. Basi tunatamka maadui zetu wakachomeka, wakaharibikiwa. Baba yangu, kila roho Baba ichomeke, ya uganga, ya uchawi, ya mapepo, ya magonjwa, kila roho choma, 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 maliza kila roho za magonjwa, za mauti, tunazichoma kwa jina la Yesu. Mapepo mabaya, maroho mabaya yaliyofunga maisha, ninaing'oa, ninaing'oa, achilia moto, achilia tena, chomeka, reba baba, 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 pale nyumbani yaliyowekwa ya mapepo, ya majini, hayo mapigo, hayo mapigo, kuanzia sasa nakataa hiyo roho, ninaikataa hiyo roho, Baba, maroho ya mapepo unapiga vita maisha yao, miili yao, Baba, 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 roho ya magonjwa yote mbaya, Yesu, haribu hiyo, haribu hiyo, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ya mateso, ya vifungo, maroho zote za kuchawi, za kurogwa, kuanzia sasa ninazitoa, ninatoa kwa yake, kwa maisha yake, kwa ndoa yake, kila roho inaya, Yesu, Yesu, choma, choma, uchawi, mapepo, choma, maagano, choma, majini, choma, maroho, choma, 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 achilia moto, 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 moto ya Yesu, kila uchawi uliowekwa kinyume chako ukukulegeza, Jumaa hiyo mapepo iliyochukua kifuli chako, picha yako, nguo zako, inachoma, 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 achilia moto, achilia moto, madhabahu, uchawi, madhabahu ya mailizi, madhabahu ya tunguri, choma, choma, kila roho, mapepo, mikono kwa familia, kwa watoto, kwa ndugu, kwa mwili wako, kuanzia sasa, inachoma Yesu, inachoma kila roho. Baba, Baba, choma mapepo, choma matawi, choma majini, maroho yote ya kusukumia, kuanzia sasa, unayachoma, ya maadui, ya mateso, unayachoma. Kila nguvu za giza zinazotuma kwa familia yako, kwa mama yako, kwa ndugu zako, kwa masomo yako, kwa mwili wako, kila roho ya maagano ya pale nyumbani waliokugusa, inaziharibu hizo roho, haribu leo, haribu leo, haribu leo, leo. Madhabahu, maroho, madhabahu, haribu, Yesu, kwa jina la Yesu, kila karama iliyotamka kinyume chako, inayofuatilia maisha yako, inasema, inaachilia moto, achilia moto, achilia moto, inachoma moto, inachoma moto, inachoma moto, inachoma moto, kwa jina la Yesu, kila roho inayopiga maisha yako, hata Yesu akaipiga kwa magonjwa, hiyo matawi, hayo magonjwa, out.
Kila aliyekuwazia mabaya. Maandiko yanasema wote wanaoendea kinyume maisha yako, wanaoumiza na wanaotishia kwenye mauti watoto wako, ikakamatwe hiyo, ikamatwe roho ya mauti kwa mtoto huyo. Kila anapolala usiku anashtuka, analia, sababu anaona roho ikija kummaliza na inakuja na utisho. Naitoa, naitoa.
Roho yako, huduma yako, Bwana inasema hiyo roho iliyotuma kwa mke wako, kwa mume wako, mama, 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 ninaikamata, ninaikamata hiyo roho sasa, ninaikamata, ninaikamata kwa ndoa yako, kwa kazi yako, kwa huduma yako, inayofuatilia maisha yako, inayotaka kukurejesha, mama, kamata hiyo, kamata kila roho, ikamate waliopeleka majina yenu kwa mizimu, wakawaambia, Pinai, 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 yes.
Kila roho iliyonena kinyume chako ikamatwe katika huduma yako, ikamatwe katika kazi yako, ikamatwe katika ndoa yako, ikamatwe kwa mke wako, ikamatwe hiyo spirit, kamata hiyo roho, kamata hiyo roho, kamata hiyo roho. Kuna roho ya kuwatenganisha.
Reka mama, mama, mama. Unakamata hiyo roho, hiyo spirit sasa, naikamata hiyo roho, naikamata hiyo roho, naikamata hiyo roho, kamata hiyo roho, kamata hiyo roho, kamata hiyo roho inayomeza moyo wako, kamata hiyo roho, kamata hiyo roho, keka mama, mama, keka mama, mama, keka mama, mama, kamata hiyo roho, kamata uchawi, kamata spirit, kamata roho, kamata roho, kamata, ikamata, ikamata, ikamata.
Tunaichoma, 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 choma, choma, hayo maroho yachoma, yachoma, yachoma.
Leta mke wako. Leta mke wako. Kuna roho ya kutenganisha. Kuna roho aliwekewa sio yake. Kile anachokifanya sio yeye. Unakamata hiyo roho. Anatamani kuwa mtu mzuri, lakini anajikuta kwenye nyingine. Toa hiyo roho. Toa hiyo baba. Toa hiyo roho baba. Toa hiyo roho. Waliomwekelea inaitoa sasa. Inaitoa hiyo roho. Inaitoa hiyo roho. Inaitoa afya. Kuna roho nyingine inataka afya. Roho ya mauti, ya magonjwa mabaya. Nakamata hiyo spirit. Kuna karoho kalitishia kwake. Ripa mama mama. Toa hiyo spirit leo. Choma hiyo roho baba. Choma hiyo roho Masia. Ikachomeka sasa. Ichomeka sasa. Ichomeka sasa. Ichomeka sasa. Ichomeka sasa. Ikatoke. Mama yake. Ichomeke. Kwa Yesu. Choma, choma, choma. Kila roho baba inayochoma kupita nao wanaotaka baba kwenda kwa maisha, lakini kuna madhabahu zinawaregesha nyuma, lakini kuna maroho inawaregesha nyuma. Baba, hiyo maroho tunayachoma, tunayachoma, tunayachoma kwa roho zao, tunayachoma kwa maisha yao, tunayachoma kila roho ya uchawi inayofuatilia maisha yake, kila roho ya maroho inayofuatilia maisha yake. Baba choma, Baba choma, Baba choma, Baba choma, Baba choma, kila roho inayopiga vita kwa maisha yako, kwa kazi yako, kwa ndoa yako, kuanzia sasa, hiyo roho Baba inaichoma, inaichoma huko nyumbani, walioroga, waliokutamkia, hizo maroho zao wanazichoma, unachoma, unachoma kila roho imamama, roho ya talaka, roho ya vifungo, roho ya shida.
Hata wewe uliwekewa roho. Uliwekewa roho. Una roho. Saa zingine unainukiwa na hasira. Unafungwa. Unahangaika ili upate pesa. Roho wa Mungu ambaye anasema ni wakati wa kwenda kufunguliwa. Ni wale wote waliokufanyia haya, wengine unawajua, wengine huwajui. Na mimi ninasema kila roho ambao walikutumikia kukufunga, ambao walikuroga maisha yako, walikutakia uwe na shida. Hizo madhabahu Baba, tunazitoa kwake, tunaondoa hiyo maroho, tunaondoa Baba maroho za kifungo katika maisha yake. Baba yangu Masia, ako na nyota ya utajiri, lakini hata sasa hajaona Baba, kwa sababu Baba, hiyo nyota yake ilichukuliwa ikapelekwa katika mizimu. Baba inamotoa kwa hiyo mizimu, Baba inamotoa kwa hiyo pango, Baba inamotoa. Huyo mama, huyo mabuyu, huyo mabuyu, huyo mabuyu, toka mabuyuni, toka mabuyuni, toka sasa, toka saa hii, toka saa hii. Hiyo roho maisha yako inaipeleka kwa mibuyu na kutoa out.
Ukafunguliwe. Ukawekwe huru. Uwekwe huru. Uwekwe huru. Pokea kazi yako. Pokea maisha yako. Kapate amani. Kila nongo mbaya uliowekwa, kila ukiingia mahali, hiyo roho ya kufungwa na kuhangaika itoweke katika mwili wako. Takasika, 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 takasika.
Mambo mbaya itoke kwako, mambo mbaya itoke kwako.
Nataka
Mbele zako mtoto wako amefungwa.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Kuna vitu amekuwa akiviombea ili viwe, mpaka sasa havijakuwa kama anavyotarajia.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Kuna vita anapitia.
Ndio Baba.
Ninaomba kwa ajili yake, ninaomba kwa ajili yake. Kila roho iliyoshika mateka mama yake, kila roho iliyoshika mateka maisha yake, kila roho iliyoshika mateka maisha yake, Baba ninaiombea sasa, hiyo roho ikatoke Baba, hiyo roho ikatoke Masia, ninaitoa kwa mwili wake, hiyo roho ya vita inapiga vita kwa maisha yake, yeye mwenyewe anahitaji Baba kufanikiwa, kuendelea kimaisha, lakini kuna roho inapinga maisha yake, inapinga nyota zake, inapinga ndoto zake. Hiyo roho sasa ninaikemea, itoke, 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 itoke. Afunguliwe. Kila roho isiyokuwa yako itoweke. Kuna roho ya vita kwa mama yako, wewe mwenyewe huioni, hauoni, lakini kuna mambo unapitia yatoweke. Yesu toa. Nikamata, naishika mateka hiyo roho, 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 naiweka kwa moto, naiweka kwa moto, naiweka kwa moto, inachomeka, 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 inachomeka. Fire! Oh. Mungu akupiganie wewe, mtu wa Mungu. Mungu akupiganie wewe uliyeokoka. Tafuta kitu bwana, tunamalizia ibada yetu. Tafuta kitu tu. Kamata kila spirit ya uchawi, kamata uchawi wote, maroho za baharini, maroho za mizimu, maroho za waganga, maroho za wachawi, au funguliwa. Tutulie sote. Wewe sasa tukae na wachawi hapa, hatukae na mapepo hapa, hatukae na mapepo hapa, hatukae na mapepo. Nafikiri tunakubembeleza. Toka ndani yake na kukamata, nakamata hiyo roho, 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 mata wewe katika jina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye neno la Bwana. Mwangalie tu, mwangalie damu ya Yesu anafunguliwa. Hapo hakuna kazi hapo. Hakuna chochote hapo, kimeisha. Sisi wengine tutafute, achane tu kama watu wawili tu. Tafuta mahali. Anayepigana na Yerusalemu atapigwa, mwili wake utaoza. Mwili ukioza, adui yako hatapata amani, na hata yeye mwenyewe atajua ni kwa sababu nilimpiga vita yule mzee, nilimpiga vita yule mama, nilimpiga vita yule kijana anayeabudu Yerusalemu, yule anayeabudu Mungu. Nataka umalize kifungu, hata mimi nataka nimalize ibada. Yes. Lazima ujumbe wa Bwana niukamilishe na moyo wangu uwe na amani. Hatuendi mbali. Mwisho ni 12, mwisho ni 14 peke yake. Kwa hivyo ni mistari kama miwili tu. Endelea.
Ilikuwa Zekaria 14:12.
Yeah.
Nasema nyama ya mwili wao itaharibika, wasimamapo juu ya miguu yao, Na macho yao yataharibika ndani ya vichwa vyao.
Amen.
Amen.
Macho yao yalikuwa yanakuona na kukuangalia vibaya. Wanatazama kile unalolifanya, wanatazama kile unapopiga hatua, wanatazama kile mtoto wako anapofanya jambo, wanatazama kila hata anataka kuuliza mtoto wako amepata majibu mtihani huu amepata aje? Biblia inasema wakutazamapo, wanaposimama na kukutazama, kwa sababu mtu hawezi kutembea hata kama anataka kukuangalia vizuri, hata akiwa anatembea ingefika mahali hapo, yule si ni mtoto wa fulani, yule si ni mama fulani, yule si ni mzee fulani. Mahali ulipokinyaga anataka kuja kuchukua mguu, hawezi kuchukua mguu kama hajatazama. Amen.
Amen.
Wasimamapo na watazamapo macho yao yataharibika. Wacha akawe kipofu tu.
Jina la Yesu.
Mungu ampe kipofu kama vile Sauli alipokuwa anatesa watu wa Mungu akapewa kipofu na akaambiwa ni mimi Yesu mwenyewe. Hata yeye pia akaambiwa ni mimi Yesu mwenyewe kwa sababu napiga watu wangu wanaoabudu Yerusalemu.
Amen.
Piga upofu. Hiyo ndio ilikuwa maombi ya Daudi. Anasema adui zangu njia zao ziwe za giza, kwamba wasione, na wataponifuatilia pia kwa hiyo njia uweke utelezi waanguke. Kila wanapokufuata wewe wao waanguke. Kila wanapokufuatilizia wanaanguka, wewe unapiga hatua. Amen.
Amen.
Maliza.
Amen. Na ndimi zao zitaharibika vinywani mwao.
Ile midomo waliokusema. Halo. Uko wapi? Mbona mko kimya? Eh? Halo. Ndimi. Ndimi ni nini? Ulimi. Yale maneno anaongea. Yale maneno anaongea juu yako, juu ya mtu wa Mungu anayeabudu Yerusalemu. Wewe Yerusalemu.
Halo? Wewe unayeabudu Mungu wako na watu wakakuongea mabaya, wanakuchafua jina. Haleluya. Wanakubadilisha tabia, wanasema wewe ni mtu wa tabia hii.
Ni kama ambaye unatembea na wao kila wakati. Unaona yule mama si mzuri yule. Ametumia nini? Kwao kumejaa uchawi, ni kwao, si nini?
Amen.
Na yeye anaongea hivyo ndio mchawi. Yule mama ni mzinzi, na yeye ndio mzinzi. Halo. Baba yake ni mbaya. Hata sisi baba zetu walikuwa walevi na sisi tukaacha sisi si walevi, hata sisi nasi tukakuwa ulevi kidogo na tukaja tukaacha, maana tumeokoka. Tunguni. Akawekewa dawa. Akaambiwa ongea maneno yote hapo kuhusu Pastor Chuma, kuhusu Muli. Kuhusu Gunga, kuhusu Monica. Nataka mtu fulani na mtu Watengane kwa hiyo ndoa yako. Mtoto ife. Mtoto wa mtu fulani hata akisoma vipi afeli. Hiyo ndoa anaiharibu. Anaagizwa kwa mayai, nenda na mayai usiku mzima, mzee anatoka anabeba mayai visa, mtu ambaye hana akili. Mwenzako akibeba neno la Mungu, unaambiwa uende katika njia sijui. Kuna mwingine alinielezea ukibeba mayai sijui nazi. Kuna mtu mwingine alikuwa anasema yeye alikuwa anaagizwa hivyo, anaambiwa njia ya matanyiko. Sasa anapopiga ile ya visa pale, maisha yako pia yanakuwa kama matanyiko, yaani huna mwelekeo, yani unakuwa kama fisi. Sijui nijaribu biashara hii kama nitafaulu. Ushaikuwa mtu na wasiwasi, hujui hata ukipata pesa juu ufungue biashara gani? Ulirogwa na uchawi wa matanyiko. Kuna mtu alienda kuvunja mayai akataja jina lako. Kila ukipata ndoa unasikia kuondoka. Kila ukipata ndoa unasikia tu kuwa mwanamke mwingine wewe ukaa naye umechoka naye. Unapata marafiki wanakuambia wako wazuri kuliko yule uliye naye. Mayai visa na nazi. Mwingine anakutamkia.